Arifiwa kwamba kikao cha kumpiga msasa Profesa Kithure Kindiki aliyependekezwa kuwa waziri wa usalama wa ndani kilisheheni hisia, huku mbunge wa Samburu West Naisula Lesuuda akilalama kwamba serikali zilizopita zilishindwa kudhibiti utovu wa usalama na wizi wa mifugo katika eneo lake. Kindiki aliwaelezea wabunge kwamba iwapo atachaguliwa, swala hilo litakuwa la kwanza kupata suluhu, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Stephen Letoo.
Perhaps you need to come and live in Kurkur, Pora.
Machozi yalibubujika bungeni katika kikao cha kupigwa msasa kwa Kithure Kindiki aliyependekezwa kuwa waziri wa usalama wa kitaifa. Mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda akitokwa na machozi alipoelezea jinsi wavamizi walipovamia kijiji cha Pura, eneo bunge la Samburu ya Kati, na kumuua mtu mmoja na kutoroka na mifugo.
Jambazi walikuja kitu kama saa 9 hivi, walinipata nikiwa peke yangu. Mimi sikuona wakikuja, nilistukia tu risasi wakinipiga risasi, wakipiga mafilimbi hapo.
When will one life be too many to lose in the northern parts of this country? It should never be lost to us that at one point we lost over 42 police officers.
Lesuuda alimtaka Kithure Kindiki kuweka paruanja mikakati atakayotumia kuponda na kuangamiza utovu wa usalama kaskazini mwa nchi.
What do you intend to do differently from your predecessors, away from the usual rhetoric and threats? Perhaps you need to come and live in Kurkur, Pora, Longewan, Losuk, incognito for only 1 week. Come and stay there.
That I will make whatever sacrifices that require to be made. I will stay focused until this problem is over, even if it means Honorable Naisula coming to live in the North Rift. Not for a week, not for a month. We will stay there as long as it is necessary.
Kindiki ambaye hakutaka kuelezea kina cha operesheni mbele ya umma amesema hatua ya makachinja kufanya mashambulizi ya jana usiku na leo asubuhi Baringo na Samburu wamechokoza nyuki.
What strategy or are your thoughts do you have to end this menace once and for all, so that as a leader I can execute my other national duties and not concern myself only on matters security?
What discussion are you going with a criminal who has stolen 100 cows from an innocent person and is hiding in a gorge? What is he doing in a gorge in the first place? So you flatten the gorge to start with. Then now you can, because what is he doing in a gorge with people's livestock?
Kindiki anasema kuwa wavamizi hao wamekuwa na mazoea ya kutisha serikali kila mara na kuhakikishia wabunge kuwa iwapo wataidhinishwa basi watakoma.
There will be no extrajudicial killings, there will be no abuse of human rights, but we will do to criminals what needs to be done for them under both national and international law.
Sasa Wakenya wanasubiri kuona iwapo Kindiki atarejesha usalama kaskazini mwa nchi. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.